Ni mpango wa kushtua, ndivyo unavyoweza kusema, baada ya Marekani na Israel kupinga mpango wa kuijenga upya Gaza, huku Palestina na Hamas zikibainisha umuhimu wa Gaza kuongozwa kwa muda na kamati maalum ya wataalam huru na walinda amani wa kimataifa kutumwa katika mji huo. Mkutano huu wa mataifa ya Kiarabu umefanyika nchini Misri, ambapo katika hotuba yake ya ufunguzi, Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amesema pamoja na ujenzi wa Gaza unatakiwa kuwe na mpango wa suluhu baina ya Palestina na Israel, huku katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit akieleza msimamo wa kukataa uhamishaji wowote wa raia wa Palestina. Taarifa zinaeleza kuwa kilichozishtua Marekani na Israel ni Misri kutoa ramani ya mpango wa ujenzi huu mpya wa Gaza, ukionyesha picha za vitongoji na majengo makubwa ya umma. Msimamo wa nchi za Kiarabu umekuja kukiwa na wasiwasi mkubwa kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano ya Gaza yanaweza kusambaratika baada ya awamu ya kwanza ya wiki 6 kumalizika Jumamosi iliyopita bila mwafaka wowote. Israel imezuia msaada wa kuingia Gaza ili kuishinikiza Hamas kukubali pendekezo jipya la Marekani la kurefushwa kwa muda wa mapatano hayo, ambapo mateka zaidi wanaoshikiliwa huko Gaza wangeachiwa kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina. Hamas imesisitiza kuwa awamu ya pili inapaswa kuanza kama ilivyokubaliwa na hivyo kupelekea kumalizika kwa vita na kuondolewa kikamilifu kwa wanajeshi wa Israel. Ahimidiwe Olotu, Azam News.